Unaweza ukawa hauna baba, unaweza ukawa hauna mama, ila yupo Mungu ambaye ataleta mtu atakayefuta hiyo nafasi. Hebu sema amen. Unaweza kuwaza hakuna mtu anaweza kukava nafasi ya baba. Nikwambia kuna watu wanaoishi hawana baba, wamelelewa kwa kutupwa, lakini wana amani kama zote. Una heri wewe ambaye una Mungu, una heri ambaye wewe unamcha Mungu, unamtumaini Mungu. Yupo Mungu atakayefanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Hebu sema kwa jina la Yesu, napokea leo hii kwa jina la Yesu. Usikate tamaa. Mshike mkono mwenzio, mwambie usikate tamaa. Mshike mkono, mwambie usikate tamaa. Ili mradi unaishi, usikate tamaa. Hebu sema amen. Kuna muda mwingine inawezekana kwenye ndoa. Nina kaka yangu mmoja sasa kwa mdogo, nina kaka yangu mmoja mkubwa. Yaani ni mzee, hebu sema amen. Upande wa mauko huko huko huko. Anasimama kwenye harusi, ni mzee. Au mzee umri umeenda, anasema mimi naitwa fulani fulani fulani, ni mtoto yatima. Unajiuliza baba mtu mzima bado unalilia uyatima? Nikwambie jambo moja, kuna baadhi ya matukio lazima ukubaliane nayo. Usianze kulibebelea mwanzo mpaka mwisho. Anaweza kuwa alikuwa ni wa thamani sana, ila Mungu alimleta na akaamua muondoe kwenye majira kama hayo, ili wewe usimame na jukumu lake, anakuwa ameshalimaliza. Na ndio maana mbingu ikaruhusu hayo. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu anajua njia ya kutokea kwenye hili jaribu ipo. Hata kama ukiwa huna baba, hata kama ukiwa huna mama, mimi huwa sikati tamaa. Sema amen.
Amen.
Hutaki kukata tamaa. Nakumbuka ilifika miaka fulani, niko almost kama darasa la saba. Darasa la saba, baba alikuwa anafanya kazi kwa mkuu wa wilaya. Tukawa tumesafiri, tumeenda Mbeya kama familia. Tumeenda Mbeya, kurudi tunamkuta baba kufanya kazi za mkuu wa wilaya, wakamuua. Wamemuua, wakamrudisha, akarudi nyumbani. Siku anatembea usiku peke yake. Akafika nyumbani kutokea sehemu inaitwa Bomani, kutoka kwenye ofisi za mkuu wa wilaya, wamemzuru njiani. Akatembea kutokea kule Bomani mpaka akafika sehemu ambapo ni nyumbani, hapo akajifungia ndani akiwa anaamini nisubirie pakuche ili asubuhi niwaite watu wanisaidie niende hospitali. Kuingia ndani saa 11 hawezi kusimama tena tena. Watoto tuko Mbeya, tunaweza tunapiga simu hazipokelewi. Siku ya kwanza amelala ndani na damu zimemwagika. Siku ya pili amelala ndani na damu zimemwagika. Siku ya tatu ndio tunarudi tunashangaa mtu amelala ndani na damu zimekauka, lakini bado mzima. Nikwambie Mungu huwa anaamua. Hebu sema amen. Ina maana pale pale unaweza kukata tamaa ukasema Bwana, sifai kuishi hivi, sitaki kukaa hivi. Kwa nini Mungu ameyaruhusu haya? Hakuna jambo ambalo Mungu anaweza kuliruhusu pasipokupa wewe misuli ya kustahimili. Kila mtu hapa ana misuli, hebu sema amen. Hakuna mtu ambaye hana misuli ya kustahimili. Ishi tu zile sauti za mapepo unazisikiliza. Wewe umeshindwa wewe. Angalia ulivyo. Tembea. Ona miguu yake ilivyokaa, huwezi kuolewa. Siku hizi wanao unajua uwe umeenda juu mwembamba, hapa umeenda hivi. Miguu iko hivi. Na wewe bila hata kwa kweli itabidi kweli niagize Mchina. Mwanangu acha kupata vigodoro. Kuna wengine wanavaa mpaka vigodoro. Unaamua unavaa vigodoro, unabadilisha na mwendo. Yaani hiyo haina maana. Hebu sema amen. Unamtafuta na daktari unamwambia hivi Verediana hamna dawa. Zile dawa za hospitali. Anakuambia achana nazo. Mungu amekuweka mweusi kama mimi ti ukicheka maana yaani kwanza hapa penyewe hatukuoni, tusikutie na moyo, lakini nikwambie jambo moja. Hebu sema amen. Tusikutie moyo, lakini kusudi lako liko pale pale. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Mwambie mwenzako usikasirike. Mwambie na kweli uonekane. Lakini usikasirike. Yaani na isitokee mtu unajiedit kwa sababu eti ili nitimize kusudi. Kusudi tunatimizaga tukiwa hivi hivi. Uliposhuka hivyo hivyo Mungu alikusudia akasema wewe uwe mweusi kama Mjaluo. Akasema Mungu wewe uwe mweupe, mweupe, uwe laini laini kama Mpemba. Lakini kusudi liko pale pale, umeshuka kutoka mbinguni. Na magonjwa, naomba nikwambie jambo moja, hebu sema amen.
Amen.
Hakuna mtu anayepata mauti asipokuwa kwanza amelikiri kwa mdomo wake. Kuanzia leo hii usikiri udhaifu. Amen.
Amen.
Usikiri udhaifu. Na mabinti zangu msikiri udhaifu. Kiuchumba eti mtu anashangaa wanachumbiana wiki mbili. Uchumba baba tumevunja. Niye kwenye ndoa mtoboi. Sisi tumeelewana.
Ukiona kama mwanaume anaenda kama mwanaume tumevunja, nikwambie maisha ni vita. Msizanie eti mimi napenda baba na mama huwa hawanuniani, yani wala kuja ibadani wamechekelea, yani baba, yani mimi nataka mwanaume yani mtulivu. Muulize huyo mama kama mimi ni mtulivu, atakwambia. Mama, yani mimi nataka namna hii, yani yeye ndo anaelewa muziki bongo unafu. Anaelewa kabisa kwamba na kuna muda tu anawaza tu akiona kwa ibadani. Sasa ibadani leo na alivyomfokea vile na niitikie amen. Yaani hapo unakuta hata kina Pastor Amos, yaani mimi nikija kuoa ndio naingia ibadani na mke wangu kutoka jami la ngano. Yaani baba. Kuna muda tangulia mbele. Nakuja. Daftari langu mbebe, nimelisahau, nifuate. Unafika unanena kwa lugha. Kuna muda mmegombana mpaka uwepo wa Mungu unataka kukata, inabidi wote mtii amri ya baba yenu ili tusameane. Unashangaa, inua mikono juu kabla ibada hatujaanza, omba msamaha. Naona baba, tuinue mikono juu tuombe msamaha. Tunasawazisha kwanza ibada njema uanzie nyumbani kwanza. Hebu sema amen. Inabidi kwanza makorokoro ya nyumbani yaishe. Hebu sema amen. Siku moja tuandika karatasi, kitu gani ambacho hukipendi? Kuna mtu mmoja, si ni shepherd, si ni nani, mke wake akaandika, nadhani mke au mume, akasema sipendi mume wangu huwa ananihubiri. Nikwambie jambo moja, hebu sema amen. Bahati mbaya ni Roho Mtakatifu huwa anashuka. Hapa huwa tunaongozwa na Roho. Hebu sema amen. Hapa huwa tunaongozwa na Roho. Na ndio maana utashangaa kuna baadhi ya mambo mtu mwingine ni mgeni akija anashangaa, huyu baba amejuaje? Mbona anaongea mambo yangu? Kwa hiyo wewe ambaye ukimwona mtu wako anahubiri hapo, ukaona amegusia kitu, sio kwamba anakusema, ni Roho Mtakatifu. Biblia inasema neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, unamkata yeye na baadaye umenikata na mimi. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo hata mama kuna muda mwingine akiangalia anawaza tayari upanga umeshanikata na yeye umeshamkata, wote tumeshakatana, tunarudi kama maembe yaliyokatwa kwa pamoja, tunaenda nyumbani na tunatoshana. Hebu sema amen. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Nataka kila mtu uliopo hapa hautaki kukata tamaa na usikiri udhaifu. Kisha nikaona siku moja unasema nimeshindwa. Hebu sema amen. Hebu sema sitashindwa leo, sitashindwa kesho, kwa damu ya Yesu. Sasa naomba nizungumze jambo la mwisho. Kwa namna yoyote, kwa namna yoyote huwezi kuepuka uchawi. Sisi tumeelewana? Kwa namna yoyote huwezi kuepuka uchawi. Mimi ninaweza kuwa jaji anayehukumu nenda mahakamani ni nani? Hakimu. Hakimu yuko hivi. Siku moja tulienda bungeni, tukauliza mtu mmoja, mchungaji akauliza akasema, lile mmeshakuona lile linabebwaga. Linabebwa. Likibebwa unakuta kuna watu wanaingia bungeni. Wamelishikilia. Linatoka ni nini? Sasa jina. Likifika linaenda linawekwa sehemu. Likiwekwa ndo nani yule speaker anafika, anatulia, anakaa, anaanza. Ukiliona lile limechukuliwa likawekwa chini ya meza tu. Kuna muda linafunikwa chini, sio umeelewa? Linawekwa chini. Likiwekwa juu ni bunge linaendelea. Bunge likichukuliwa likawekwa chini alipo juu ni kikao cha bunge kinaendelea. Ikitokea hakimu anaenda mahakamani kwa ajili ya kuapisha. Ukimkuta mtaani ni mtu wa kawaida, si ndio hivyo? Ila anapoingia ndani watu wote mnataka msimame, si ndio hivyo? Mnasimama, hakimu anafika, anakaa. Akikaa anakaa kwenye kiti kikubwa kuliko wote mliopo pale kwenye viti, si ndio hivyo? Na ni kama madhabahu.
Anatakiwa kuwa na joho au vazi jeusi. Yaani lazima awe na vazi. Alafu aweze akatoka na mwemko asubuhi akasema hivi, mimi leo najisikia kuhukumu nikiwa nimevaa t-shirt. Hairuhusiwi. Amen. Kwamba leo naamua nivae ndala. Si hukumu tu, si nimesomea. Ikifika haya, wewe umeiba nini? Bata. Wewe acha ujinga. Bata ndani. Wewe ndani. Ndani. Akiwa avae nguo, ikiwezekana avae na ile dude jeusi. Akifika anakaa. Alafu anasikiliza kesi. Akimaliza ndo anatoa hukumu. Hukumu yake sio kwamba yeye ametaka. Lile vazi alilovaa, jambo la kwanza linamkinga na mashambulizi yote. Sisi tumeelewana? Usidanganyike, wewe unadhania kwani wachawi hawapo? Wamloge pale analindwa ni kama madhabahu yani. Anatoa hukumu. Ina maana anapotoa hukumu ni sawasawa na ulimwengu umekuhukumu. Ndio maana hata jaji kuna baadhi ya huyu anayehukumu akihukumu isivyotakiwa, hata ndio maana unashangaa hata havirogeki, unakuta amekaa tu na lazima awe na nafasi. Ina maana kiroho huwezi kumkuta spika anaingia amevaa nguo ya kawaida akasema naenda leo kusikiliza bunge nikiwa nimevaa nguo ya kawaida. Lazima avae vazi linalowakilisha ile sehemu. Kwa hiyo anapokaa anatoa hukumu, anatoa hukumu, anasema umehukumiwa miaka 2. Anapokuhukumu amevaa tu nini? Ni sawasawa na ulimwengu umekuhukumu. Sisi tumeelewana? Ina maana sio yeye, ila akitoa vazi ni yeye. Yaani lile vazi akilitoa tu ti ti ni yeye. Akivaa vazi sio yeye. Akifika pale, haya, unasemaje? Mimi nilikuwa nauza matembele fulani, akaja akayapiga yakamwagika chini. Sawa, hukumu yako wewe ni hii. Pale ni ulimwengu na kuhukumu, na unaingia kifungoni, na yule jamaa naye anaendelea na maisha yake. Na yeye akikosea, ikiwa ni mwizi, hahukumiwi hivi hivi, lazima ipatikane sehemu kama hiyo ni madhabahu. Asikudanganye mtu eti serikali haijui uchawi. Serikali na uchawi, serikali na kuzimu vitu kitu hicho. Jidanganye uone. Kagombe. Utaambulia kula ya kwako peke yako mpaka ya mke wako haipo. Kagombe uone. Mimi naamua kugombea, mimi ni Amosi Tobias nagombea udiwani namba 1. Mpaka Vero anakusaliti. Lazima vazi, yaani hakuna namna ambayo unakwepa uchawi. Sisi tunaelewana? Sisi tunaelewana? Hakuna namna ambayo unakwepa uchawi. Yaani haipo. Serikalini hupo, ukienda kwenye mahakama hupo, tena ni wa kutosha. Ukienda hospitalini ndo usiseme, ukienda ndo usiongee. Na mawakala wa mashetani wapo mle mle, mapepo yanatafuta damu. Mwisho huwa mwaka na uchaguzi unatokea, pepo zinahitaji zichukue damu hapa duniani zishushe kuzimu. Hebu sema kuanzia leo hakuna pepo atakayechukua damu yangu. Hebu sema hakuna pepo atakayechukua damu yangu kwa jina la Yesu. Mapepo wote wanaotawala hii Uloa tunaagiza hamtachukua damu kwenye gari lolote la mji huu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Juzi nilikuwa natoka Kahama, nilitoka Nyamihangama. Nakuja nakutana na kaka mmoja anaendesha gari, ananiambia mimi mchungaji nikikupakiaga wewe. Kuna mambo kwenye biashara yangu waga inakaa vizuri. Tunapitia vita. Ina maana nikwambie, hakuna sema wewe uchawi haupo. Mashambani ndio upo kutosha. Tena shambani ndio ukizubaa unachota na mwenyewe unaamua, yaani shamba la kwako unalima wanabeba wengine. Lakini wachawi hawana adabu. Hebu sema wapigwe kwa jina la Yesu. Yaani ulime umlimie mtu. Upike mayai ushinde kulala nyumbani. Usuke nywele upake mafuta. Paka mafuta. Lisa nipake mafuta. Paka mafuta. Yaani mtu akisuka mizigo sasa imekataa. Unakuta ndani amekaa hivi. Ai, na Lisa naye anawatesa watu. Lisa watu wana mizigo. Ndio maana Lisa ziko watu wanakuja hivi. Hapa akifungua. Nikwambie, hebu sema amen.
Amen.
Kuna baadhi ya watu Mizimu imeweka marufuku, mapepo tu, mwili unawasha. Kuna mwingine mwili unawashaga, kuna mwingine vipele vinatokea vile vingi, mwili mzima unataka kutokea, wanaita tetekwanga, zinashambulia mwili na unashangaa zishambulia sehemu nyingine, zinashambulia uso tu peke yake, yaani zinashambulia hii sehemu ya mbele, unabaki na zile alama nyeusi nyeusi. Kwa unajiuliza itakuwaje? Ni kwa sababu kuzimu inaweza ikaona kwenye ulimwengu sasa hivi tunahitaji damu. Kwa nini leo nataka tushughulikie mapepo? Tunaingia kwenye mwezi mbaya. Sijui tumeelewana? Naomba nikwambie kweli. Kama kuna watu watakufa, nilizungumza mwaka huu tunapoanza kuingia, kuna baadhi ya watu wataenda wengi, kwa sababu ni mwezi unaohitaji, ni mwaka unaohitaji damu nyingi. Mwaka huu ni mwaka ambao shetani na Mungu ni wanaingia ulingoni. Hivi unajua wanasema vita vya panzi furaha kwa kunguru, piga damu. Akishaona akichungulia, tayari anazama. Huu ulimwengu tunaingia kwenye ulimwengu ambao wa kisiasa, tunaingia kwenye uchaguzi. Mambo ni mengi. Hatusemi kwamba watu wengi tunaweza kuomba hapa tukazuia Nyamilangano, na kule unaweza kaa kuna ndugu yako. Amen. Unaweza kukuta kumbe kuna damu inatakiwa itolewe. Aidha damu inatakiwa itolewe, unaweza kukuta ni ya mtu anayekuhusu. Na wewe unawaza hamna haya mambo ya kawaida, haya mambo yapo kawaida. Sio kawaida. Kwenye ulimwengu huu tunaoenda inabidi watu walazwe wengi. Inabidi kuzimu inahitaji damu, inabidi isimamishe mtu. Wewe unaweza kuanza kama hapana. Kuzimu inabidi ipate tena watoto. Kwa sababu kila mwaka unapoanza kuna oda ya watoto. Inabidi mwaka huu oda ya watoto iwahi mapema. Ina maana oda ya watoto wadogo inapangwa mwanzoni. Mtu akiwa na oda ya oda kutoka kuzimu inabidi apate mtoto mchanga. Jambo la kwanza inabidi awe alipata ujauzito mwezi wa kwanza kule. Akipata mwezi wa sita target imefeli. Kwa hiyo inabidi baadaye mwisho wa mwaka unapokaribia inabidi watu mapepo yatoke kuzimu, yapande angani, yaangalie kuna mtoto gani, yaangalie kuna damu gani, ili yachukue. Sisi tunazuia malango yao kwa jina la Yesu. Hayatachukua namba 4, hayatachukua kwako, hayatachukua kwenye biashara yako kwa jina la Yesu.